Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.
Baada ya usajili wa Dube pamoja na Baleke pale Jangwani, yani Dar es Salaam Young Africans kutoenda vizuri, mabosi wa Dar es Salaam Young Africans wamerudi tena sokoni kuweza kutafuta nambari 9 mfungaji, lakini bado viongozi wa Dar es Salaam Young Africans hawajakata tamaa, wamerudi sokoni kwa mara nyingine tena. Kinda wa mpira alizaliwa Mei 10 mwaka 1998 pale nchini Uganda, kuweza kucheza klabu ya Vipers kwa mafanikio makubwa, lakini baadaye kuweza kutimkia klabu ya FC Ashdod pale nchini Israel, nako aliweza kufanya mabalaa makubwa. Viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, kwa taarifa ambazo niko nazo mkononi, tayari washamalizana naye, na kwa siri kubwa huyu bwana mdogo ameshatua nchini kimya kimya. Anafanyiwa majaribio pale akiweza kufanya mazoezi na wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans, na kamera zetu zikaweza kumnasa japo ni kwa siri kubwa. Hivyo nikaona nao wana ZARO Media waweze kumuona na kuweza kujua nini kinaendelea. Huyu ni Fahad Azizi Bayo, umri wa miaka 26 peke yake. Je, mguuni kimo? Je, yaliyomo yamo? Basi nasi tumtizame japo kwa uchache. Bwana, mimi nafahamu kwamba una hamu ya kuweza kumtizama zaidi, lakini nikupe taarifa kwamba siku za usoni ana uwezekano wa kutambulishwa, hivyo utamfaidi zaidi. Lakini lengo langu ni kutaka nikuambie tu kwamba hizo tetesi za usajili zimekaa katika upande upi, zimekaa katika namna gani. Bwana, mimi sina la ziada, niweze kukukumbusha tu kwamba kama umependa hichi Yanga unachokifanya, basi bonyeza alama like hapo chini, lakini pia niandikie comment hapo chini. Je, una maoni gani? Nikuage bwana, mimi kwa leo sina la ziada. Alamsik, bye bye.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.